Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa maoni yake kuhusu mazungumzo ya ngazi ya juu ya Urusi na Marekani yaliyofanyika Jumanne mjini Riyadh nchini Saudi Arabia. Akizungumza na waandishi wa habari mjini St Petersburg siku ya Jumatano, Putin alitaja majadiliano hayo kuwa ni hatua ya kwanza kuelekea kurekebisha uhusiano kati ya Moscow na Washington, akielezea matumaini yake kwamba mchakato huo utafungua njia ya ushirikiano katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na udhibiti wa silaha, uchunguzi wa anga pamoja na nishati. Putin pia alikosoa majibu kutoka kwa Umoja wa Ulaya na kuyataja kuwa hayafai na hayafai kabisa. Amesisitiza kuwa lengo kuu la mkutano wa Riyadh ni kuanzisha kurejesha uhusiano wa Marekani na Urusi na kuongeza kuwa nchi hizo mbili hazihitaji wapatanishi wowote ili kutatua tofauti zao. Kwenye mkutano wa Riyadh, Putin alisema amefahamishwa kuhusu mazungumzo ya Riyadh na kuyatathmini vema. Alibainisha maeneo kadhaa ya uwezekano wa maslahi ya pande zote kwa Moscow na Washington, ikiwa ni pamoja na ushirikiano katika Mashariki ya Kati, hasa juu ya mzozo wa Israel na Palestina na hali ya Syria, pamoja na ushirikiano wa kiuchumi, juhudi za pamoja katika masoko ya kimataifa ya nishati na utafutaji wa nafasi. Putin alikiri kwamba mzozo unaoendelea nchini Ukraine unasalia kuwa jambo kuu kwa mataifa yote mawili. Kujenga upya uhusiano na kurejesha amani. Mambo muhimu kutoka kwa mazungumzo ya Urusi na Marekani. Juu ya majibu ya Umoja wa Ulaya na Kiev, amesema kwamba lengo kuu la mkutano wa Jumanne lilikuwa kurejesha uhusiano kati ya Marekani na Urusi. Lakini alipotakiwa kutoa maoni yake kuhusu kwa nini kukosekana kwa wajumbe wa Ukraine na Ulaya mjini Riyadh kumezua taharuki huko Kiev na Brussels, alijibu kusema kwamba je, kuna mtu yeyote anataka kufanya kama mpatanishi kati ya Urusi na Marekani? Madai kama hayo ni mengi, rais alisema, akisisitiza kwamba Moscow na Washington hazitahitaji wapatanishi. Alisisitiza kwamba kujenga upya uaminifu kati ya Urusi na Marekani ni muhimu kwa kushughulikia masuala kadhaa muhimu ikiwa ni pamoja na kutatua mzozo wa Ukraine. Hakuna sababu ya mwitikio kama huo kwa mkutano wa Marekani na Urusi, Putin aliongeza akisema hili halifai katika hali yoyote. Juu ya mazungumzo ya Ukraine, rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema Urusi haijawahi kukataa kuwasiliana na mataifa ya Umoja wa Ulaya au kujiondoa katika mazungumzo na Ukraine. Alikumbuka kuwa Kiev ambayo ilijiondoa katika mazungumzo ya Istanbul katika msimu wa joto wa mwaka 2022 na baadaye kupiga marufuku maafisa wake kujihusisha na mazungumzo yoyote na Moscow. Rais huyo wa Urusi alikariri kuwa Moscow iko tayari kurejea katika mchakato wa amani wakati wowote, lakini uamuzi hatimaye uko kwa Kiev na Brussels. Nimesema hivi mara 100, ikiwa wako tayari, wako huru kushiriki katika mazungumzo kama haya. Tuko tayari kurejea kwenye meza ya mazungumzo, anasema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Putin pia alibainisha kuwa Kiev haijatengwa katika mazungumzo yoyote ya amani, akiongeza kuwa Washington na Moscow zinatarajia Ukraine kujiunga na mchakato huo wakati fulani. Hata hivyo, amezungumzia kukutana kwake na Donald Trump. Putin amesema atafurahi kukutana na rais wa Marekani Donald Trump, akikumbuka uhusiano wao wa kikazi wa siku za nyuma ambapo waliweza kujadili uhusiano wa pande mbili na masuala muhimu kwa njia ya utulivu na ya kitaalamu. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Urusi alisisitiza kwamba saa ya kahawa rahisi haitoshi kurekebisha uhusiano wa Marekani na Urusi chini ya hali ya sasa. Alisisitiza kuwa pande zote mbili lazima zijiandae kikamilifu kwa mkutano huo na kufanyia kazi suluhu zinazokubalika kwa masuala muhimu zaidi kwenye ajenda zao. Wakati Putin hakutaja tarehe iliyowezekana ya mazungumzo hayo, alisisitiza nia ya kufanya mkutano kama huo. Bado tuko tayari kwa mijadala kama hii na ninataka hili lifanyike, alisema Bwana Putin. Juu ya shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine kwenye miundombinu yenye uhusiano na Marekani, vikosi vya Kiev havingeweza kushambulia kituo cha kusukuma mafuta katika mkoa wa Krasnodar kusini mwa Urusi wakiwa peke yao, Putin alisisitiza akizungumza na waandishi wa habari huko St Petersburg siku ya Jumatano. Shambulio lililopiga kituo kinachoendeshwa na muungano wa Caspian Pipeline CPC ambao kwa kiasi fulani unadhibitiwa na makampuni ya Marekani na Umoja wa Ulaya. Shambulio kama hilo lingehitaji data za kijasusi za satelaiti Kiev ingeweza tu kupata kutoka kwa wafadhili wake wa Magharibi, kwani haina mfumo wake wa satelaiti, Rais alisema. Putin pia alihoji nia ya wale ambao wanaweza kuchangia shambulio hilo, akisema kuwa kombora hilo lingekuwa na athari mbaya kwa soko la kimataifa la mafuta, kwani uwezo wa kusukuma mafuta wa kituo hicho umepunguzwa. Hii itasababisha bei ya juu ya nishati kwenye soko la dunia, Putin alisema, akibainisha kuwa maendeleo haya yanakwenda kinyume na nia ya utawala wa Donald Trump ya kuleta utulivu na kupunguza bei ya nishati. Mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.